Kama tulivyozungumza, uongo ni kitu hatari katika Uislamu. Mimi nikwambie hivi, hili swala mimi nishawahi kulijibu mara nyingi na watu wakasambaziana, lakini wewe kwamba pengine huko kwenye mitandao ndo hujaipata hiyo, lakini watu, sharia haikuruhusu urongo ila sehemu tatu. Sharia haikuruhusu urongo ila sehemu tatu. Na kwa nini hizi sehemu tatu ziruhusiwe? Ni kwamba sehemu hizi tatu ni muhimu zipatikane, hata kama kwa kirongorongo, hata kama utatumia kitu ambacho kwamba hakifai, lakini hili jambo latakikana. Kwanza umeelewa kwamba urongo haufai, lakini kuna sehemu tatu sharia imeturuhusu tutumie urongo ikiwa haiwezekani hizi sehemu kupatikana bila ya nini? Urongo. Haimaanishi hizi sehemu ni lazima utumie urongo. Ngoja mzee, ninaja mimi, wewe umeuliza, subiri upewe sasa. Nakwambia kuna sehemu tatu ikiwa hakutopatikana haya mambo ila kwa kutumia urongo. Ina maana kwamba ikiwa inawezekana kutumia ukweli utatumia, lakini ikiwa haiwezekani ila kutumia urongo, sharia imekwambia tumia. Sehemu ya kwanza, vita baina ya Waislamu na wasokuwa Waislamu. Urongo hutumika kivipi? Urongo hutumika kimazungumzo, urongo hutumika kimavazi, urongo hutumika kimandhari. Sasa kama wewe au mzee wetu hapa aitwaje? Mzee Said Salim, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu. Sasa yule nyele nyeupe, yoyote amuonao atasema huyu ni mtu mzima, au sio? Lakini akipiga kiwi zile sasa zikawa nyeusi, ataonekana bado kijana, au sio? Mko na mimi? Ataonekana akipiga rangi nyeusi zile nyele zote zile, si ataonekana bado mdogo? Mpaka mtu amjuae ndo atajua, yule ametia rangi. Lakini mgeni asomjua atasemaje? Bado kijana. Kadanganya hakudanganya? Sijui Kiswahili ndo hakifahamiki. Amedanganya hakudanganya? Amedanganya. Lakini kwamba kudanganya kwenyewe katika tukio la vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tumemwambia kudanganya huku kwa ruhusiwa. Na hapa ina maana kwamba sharia haijaruhusu mtu kutia rangi nyeusi. Mutia rangi nyeusi, sijui mumeitoa wapi hizi. Rangi nyingine yoyote mwaruhusiwa, ila nyeusi, kwa sababu uwadanganya. Sema mke wangu ataka kuniona mdogo mdogo, kubali matokeo. Sasa ulooa wakati wewe ni mdogo, amekuona mdogo, na wewe leo pia basi. Sasa na hawa wadogo waonekane, waonekane lini na wao wadogo? Wewe umenizaa mimi, wataka bado uonekane mdogo, hana mimi nataka nionekane kijana bado na nyonya. Kubali matokeo. Wewe umenizaa mimi, sasa wakati wenye nyeupe zimekuja, kubali. Sema bibi yangu lakini apenda nionekane, naambia bwana, basi wewe badilisha bwana, ndio wakati wake sasa, kubali. Lakini kwenye vita imekubaliwa. Sehemu ya kwanza umeifahamu. Kadhalika kwenye hivyo hivyo vita umeruhusiwa upanga utie rangi ya dhahabu au rangi ya fedha, uonekane le panga lile liangalie saizi lile, ukifanya hivi la kata kila kitu, pengine hata karatasi alikata, lakini latishia tishia tu. Waswahili kule kwetu wanamsemo, wanasema vita ndaro, yani ni kujitia mahanja. Vita ni mahanja, au sio? Kuna mtu anaweza kumwambia nitakuweka sawa, lakini ukimshtua kweli ya la kona, lakini ile mahanja tena na oe jamanini, mtamharibu uso ule, nishikeni. Sasa aomba yeye ashikwe kwamba jua haviwezi, lakini ile mahanja, si kuna watu namna hiyo, mahanja mahanja, akishtuka akipigwa yeye kofi moja tu damu za pua tayari umeona ashafifia. Ngoja wewe, tutaonana mimi na wewe, usiombe nikakupata sehemu mimi na wewe tu. Haya ndio yamekwisha. Lakini sasa ndio vita, vita ni mahanja. Sasa waruhusiwa katika mambo ya jihadi hanjam hanjam. Urongo wa pili unaoruhusiwa ni katika kuwapatanisha waliogombana. Hakuna kitu kibaya baada ya kumwasi Mwenyezi Mungu Kama kugombana. Kugombana ni kitu kibaya sana, na lao ingekuwa kugombana hakuna madhara ila jambo hili moja tu, kwamba kila anayegombana Mwenyezi Mungu haikubali swala yake. Wajua sawa, hujui ndiyo hakika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu watatu swala zao hazinyanyuliwi juu ya vichwa vyao. Yaani wakiswali, wacha ile swala kufika sakafuni, hata kufika juu ya kichwa haifiki. Asema watu wa kwanza, rajulani mutakhasimani, watu wawili wamegombana. Basi kugombana na wingi siku hizi kugombana kwa ajili ya mirathi ndio maradhi makubwa. Maradhi makubwa, ukikuta familia nyingi zimegombana, sababu ya msingi ni mirathi. Ukimuuliza wewe hiyo mirathi mpaka iwe ni yenu kwa ajili ya nini? Ah, sababu mzee amefariki. Sasa na wewe wapigania ya mtu alofariki, na wewe umepanga utaishi kweli? Wewe una akili upigania mali mtu ameawacha kwa ajili ya yeye kafariki? Ndio raha network za Afrika hizi imejikata, network iko slow, zingue itakuja yenyewe. Imekuja? Kwa hiyo kugombana kwa ajili ya mirathi ni kitu kibaya sana, na mimi nishawahi kutoa moja CD yangu nimeipa jina usifute kosa, usifute undugu kwa ajili ya kosa, futa kosa kwa ajili ya undugu. Yaani usiondoshe undugu kwa ajili ya kukukosea, lakini ondosha kosa kwa ajili ya kubakisha undugu. Leo ndugu wengi jamanini wamegombana, wamekatana, hawazungumzi, hawasalimiani, hawarudishiani kauli kwa ajili ya mirathi. Sasa wewe waambiwa na Mtume swalla sallam, ukigombana ujue swala yako hainyanyuki juu ya kichwa. Sasa hawa walogombana, kwa kuwa kugombana ni kitu kibaya, tukatakiwa sisi tujaribu kila aina ya njia kuwafanya nini? Kuwasuluhisha. Sasa ikiwa haiwezekani kuwasuluhisha ila kwa kutumia uongo, tumia. Yaani mimi nataka kuwasuluhisha hawa, lakini nikienda nikisema ule ukweli wa mambo hayatotengea, lazima nitumie uongo. Bwana, kaka yako nimeonana na yeye, miskini yasikitika sana, kwa nini amegombana na wewe? Yualia kila siku, wala hali. Lakini mimi nikapanga uongo uongo uongo, ah, kumbe hivyo sawa, basi nimemsamehe. Kumbe hata hajaomba msamaha. Akaenda kwa mwingine, bwana yule mdogo wako bwana yualia miskini, hana raha bwana, yuko tayari hata kukushika miguu, hata kukulamba miguu, yuko tayari yeye ili apate msamaha kwako wewe. Kama amekubali kosa lake, mimi niko tayari, na kumbe hata hajakubali. Kwa hiyo huku ukapachika uongo na huku ukapachika uongo, lakini kukapatikana nini? Suluhu. Waambiwa uongo kama huno wafaa. Tumefahamu haya? Sasa tuje, kumebakia uongo mmoja. Uongo mmoja Mtume swalla sallam asema kidhbatu rajuli imra'atahu wa kidhbatu rajul wa kidhbatu almar'atu zawjuha, mume kumuongopea mke na mke kumuongopea mume, si ndio utakapo hapo? Sasa wewe umeoa mke wa pili, wewe umeoa mke wa pili, na wewe mwenyewe ni wale ambao kwamba wenye huogopa ni hewallah bibi. Sisi kule kwetu kuna wanaume huitwa HB. HB, hewallah bibi, yani asemalo mke wako hewallah bibi. Bibi yani ni mkeo. Sasa wamuogopa ule mkeo, huwezi kwenda kuoa mke akakujua kwamba wewe umefanya nini, umeoa. Manake ajua ukioa wewe siku hiyo utaweza kumwagiwa maji ya moto. Sasa siku hiyo wewe umeoa, umekwenda zako kwa mke wako ule mwingine, ukachelewa kuja huku, ukiuliza wewe uko wapi? Ah, Jua leo kuna shekhe amekuja kutoka Kenya bwana, mada ndefu, wala hukuweko kamwe msikitini, ulikuwa kwingine. Wewe ulikuwa kuna mada nyingine, au ukamwambia mke wako, mke wangu umetukuana na rafiki zako wa tablighi bwana, sisi twenda khuruji siku nne. Khuruji wewe ukatoka kwenda kwa nyumba ndogo, ni khuruji pia ile. Ukatoka tablighi wewe ukaenda kufanya tablighi kwa mke wako mdogo siku nne, sawa sawa. Sasa wewe uko hesabiwa umeenda nini? Tablighi. Kumbe wewe tablighi yenyewe uko kona tu hapo, umeingia kwa mke mdogo. Sasa ukirudi vipi? Alhamdulillah, khuruji ilikuwa nzuri sana, wallahi nimepata faida sana, hata mwili naona mwepesi. Wallahi kazi ya Mungu ukiifanya hukusailisha. Wallahi hata huu mwili kazi ya Mungu bwana ni nzuri. Ni kazi ya Mungu. Kuoa pia ni kazi ya Mungu, au sio? Sasa ni uongo lolo usema si uongo, lakini umeruhusiwa kwa maslahi, kwa sababu ukijifanya kidume, natoka kwa mke wangu, unatoka kwa mke mwenzio. Baba we, haendi namna hiyo, utayaharibu. Hii ni moja. La pili, uongo baina mume na mke. Sasa kama mimi mathalan niko zangu Tanga, nikizungumza na mke wangu, vipi? Alhamdulillah, huna neno, salama salama. Vipi huko? Kila kitu sawa, lakini kuwa mbali na wewe majonzi. Na mimi sina majonzi. Lakini utamwambia mimi niko sawa, hata sisikii majonzi kuwa mbali na wewe. Utamwambia hivyo? Yatakwenda? Utamwambia mimi si majonzi. Asubuhi akikupigia simu, vipi ulilala vipi? Na AC imeliwasha nasikia joto. Kwa nini? Sikuzoea kulala mbali na wewe. Umeona? Sasa hizi ni lugha za urongo, lakini kama alivyosema Sayyidina Umar, hadhihi kadhibatun yuhibbuha Allah, huu ni urongo Mungu aupenda. Yaani mwatiana imani baina mume, lakini sio mistari kumpa mwanamke, kumpa mkeo na mke kumpa mumewe. Lakini mkikaa ati mtaka kuishi maisha ya kikweli kweli, habari gani? Nzuri, salama. Vipi huko? Mimi niko sawa. Umenimisi? Niko sawa sawa. Haendi namna hiyo. Ule mmoja aliniambia mimi, ustadh, ukiwa umelala na mkeo, ukaota, kiwa hujaelewa kuota, haya maneno si yako, usitole mato. Ukiwa umeota sasa, mkeo asubuhi akaona nguo sivyo vile ilivyo, bashiti lina mepu. Mume wangu tuko pamoja hapa, umeota nini? Sema ustadh, utamwambia nini? Mwambia nimeota siku ya kwanza kuoana mimi na wewe. Utaweza kumwambia nimemuota mwanamke mwingine umelala naye kitanda kimoja? Henda namna hiyo. Mwambie amemuota yule mpenzi wangu wa zamani, we utakizengea kitanda, yaani kwenye kitanda changu haifai. Sasa hapa urongo lazima utumie, au utakuwa kama kiswa cha Juha. Juha siku moja bwana alilala akaota, amelala na mkewe akaota kuna wanawake huja, wanawake humwita wanne, kila mmoja humvuta huku humvuta huku. Juha hushindana nao usingizini, akashtuka. Akishtuka jasho mtoka. Mke wake amuuliza nini, amwambia wewe kaa tu hapo, shauri yako, mimi nikikubali kisha usinilaumu. Sasa mke wako atajuaje kama wewe uota? Ati wewe kaa unyamaza tu, mimi hapa hawa unisumbua, nitawakubalia kisha shauri yako. Sasa mimi nitajuaje kama? Kwa hiyo umefahamu ha? Ukisikia mtu atafuta urongo baina kumwambia mkewe, jua huyo ana wake wawili. Mwambie na wewe mwenyewe ukiwa unajua na design zako, bila shaka wewe ukishakupanga kuoa wawili, huwezi kuoa wawili ukawa usiwe mrongo. Ule mmoja alioa wake wawili, ikawa kila mke ataka kujua nani apendwa zaidi. Haiwezekani, lazima kuna mmoja katika sisi wawili wewe wampenda zaidi. Nyote nawapenda zaidi, hakuna tofauti. Akamwambia haiwezekani. Sasa siku hiyo akaenda kanunua cheni ya dhahabu mbili, akamchukua ule mke mkubwa akamwambia, wajua mimi na wewe tumetoka siku nyingi, tumeishi pamoja siku nyingi, nimeona na mimi nikuzawadie hii cheni, lakini usimwambie yule mwenzako kwa sababu hii ni zawadi yako peke yako.
Basi yule akasema, kweli mume wangu mashallah amekumbuka fadhila, siku nyingi mimi na yeye. Akamwendea na kile kidogo, unajua wewe kuanzia nikuoe yule mmemnunulia sana, wewe kuanzia nikuoe sijakununulia kitu, na wewe bwana unajua kipia cha tamba bwana. Kwa hiyo hii, lakini ile mama lisijue, hii ni zawadi yako tu. Sasa siku hiyo wamekaa hula kwenye meza, akaanza mmoja tena, mume wangu hey. Yaani wale wanawake husema, sio mimi, katika sisi wawili sana wampenda nani? Ule mume akasema nampenda ule nilomletea cheni ya dhahabu. Sasa kila mmoja ajua ni yeye tu, kila mmoja. Sasa siku hiyo Mungu akajalia wakazivaa wote wawili, wakaja nazo mezani. Ah, kumbe wewe umetununulia sote. Manake ukiwa na wake wawili, ukinunua kitu, ukienda kununua kanga, nunua tatu, moja mwanzo ifiche, nenda na zile mbili kwa ule mkubwa, mwambie mwanzo nimekuletea wewe, uchague utakayo, ile itakayokubakia nitampelekea mwenzako. Si ataona mwanzo amechaguliwa yeye, atachagua, itabaki moja pale, na wewe kuna moja umeificha, kisha tukua na hii moja nyingine na ile, nenda kwa ule mdogo, mwambie mwanzo chagua wewe, yule amevaa siku nyingi, chagua, wataka ipi? Nishakupa design, umesikia bosi? Kisha ile mwambie yule mwenye duka, bwana, mimi nataka mbili, lakini tafadhali nipa ngapi? Tatu. Kwa sababu hii moja ni plani, ni ya master plani. Utakwenda na mbili kule, utamchagulisha ule mkubwa, bwana, wataka ipi wewe? Chagua wewe ule upendayo, wewe ndio wewe ndio ulonizalia hizi mbegu, wewe ndio ulojua ubarobaro wangu, wewe ndio kadhaa, wewe ndio kadhaa. Akishakuchagua sema nishaijua ya mwenzangu ni ipi, nkanga ile. Kisha wewe ndakuitoa tena na ile nyingine, zikawa mbili, ukaenda kwa ule mdogo, haya, kabla sijampelekea yule, chagua wewe, yule amevaa siku nyingi nawe sasa wakati wako mwanzo lazima tukuridhishe nyinyi dogo dogo, kisha mtakachokubakia makombo atakula yeye. Sasa yeye huyu mdogo naye huona amependwa mwanzo, amechagulishwa yeye, kumbe hajui mwenzake ashapewa kitambo. Basi wewe siku zote ukaenda system namna hiyo, bardan wasa ni urongo, lakini ni kwa ajili ya kuangalia maslahi ya nini? Mapenzi ya ndoa. Kwa hiyo urongo katika kuhifadhi mapenzi ya ndoa yatakikana. Tumefahamu? Naam, una swala tena hapo hapo? Nipe chaja. Urongo ni hapo hapo sehemu tatu. Nafikiri hakuna tena swala. Tutieni dua inshallah. Naam. Jina langu mimi katika wale ambao hawana majina. Jina langu mimi naitwa Izudin. Mimi kwetu hapa Tanga ni kwetu, mamangu ni mtu hapa hapa Tanga tu, babangu ndo ni mtu wa Lamu, lakini mimi mamangu ni mtu hapa hapa Tanga. Hapa Tanga kwetu mimi Makorora. Kwa hiyo mimi kijana cha kwenu, msinione mkaona mnaweza kujigamba msema kumbe mbetu huyu. Nimelelewa kule, mimi nimezaliwa huku sana, mimi nimelelewa Kwale hapa hapa Kwale Mtimbwani, nimekulia Kwale mimi mpaka nafahamu zangu, ndo nikaenda Kenya kusoma kwa babangu. Mimi wazee wangu wazee wa riadha Lamu, lakini huku ndio kwetu, huku ndiko nilikozaliwa, huku ndiko nilikokulia. Pale Kwale wenzangu wengi nimekulia nao hapo, kwa hiyo Kwale ya Mtimbwani hapo ndo mimi nimekulia. Kwa hiyo huku ni makwetu. Mimi naitwa Izudin Alwy ndio jina langu, na kwetu ni Lamu kwa wazazi wangu wa upande wa baba. Mamangu ni hapa nakwambia, hapa Kizingani hapo Kwale. Kwa hiyo huku ni kwetu haswa. Ha? Mbweni kwa Mbajuni. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam.